Yaani ulinunua mwaka gani? Ulipata mwaka gani?
Mwaka 2013.
2013. Nyaraka ziko wapi? Ya mifugo yako kwenye eneo lililotengwa kwa ajili ya ufugaji wa kijiji. Nataka sehemu ambayo inakukabidhi wewe eneo.
Documents zitakuwa zingine, maana hizi nimekuja nazo kutoka Geita. Kwa hiyo zingine niliziacha na hata uongozi niliwapaga nikawaletea kwenye.
No, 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 not about document. Hii ndio mandate ya kijiji ambayo ita develop documents zote ambazo zinahitajika. Kwa hapa maelezo ya kikao cha kijiji kimekujadili kuomba, ukiomba makazi, akasema tunamkubali au mwenzetu, lakini mifugo yake itahusika kwenye eneo la jumla la ufugaji wa kijiji.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Sasa nataka mandate ya kijiji ambayo inakupa wewe umiliki wa eneo ndio naitafuta.
Mheshimiwa, kuna ile barua ambayo inaelekeza kwamba amekubaliwa na inataja eneo la mipaka kwamba atakuwa anapakana na reserve, atapakana na mawe, lakini pia kwa upande huku atapakana na gereza. Kwa hiyo mheshimiwa, tunaweza tukaiwasilisha kama itahitajika.
Barua kutoka kwa nani?
Ndio.
Sio muhtasari.
Barua kutoka kwa nani?
Toka serikali ya kijiji.
Haina mandate. Mandate ni wananchi. Wananchi ndio wenye mandate ya kutoa ile eneo.
2013 mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wa kijiji cha Kasulo. Na ukiangalia hii document nilisaini mimi. Document inasema kwamba Makoye hakupewa eneo kwa maana ni mali yake. Makoye alipewa eneo kwa ajili ya kuchungia mifugo yake. Serikali ikihitaji ile eneo itapeleka mara moja bila masharti yoyote.
Je, amepiga fence hapa? Wamesababisha migogoro, wengine wako magereza kule, umefunga kwa sababu ya kuuana hapa. Kila mtu anaangania ili eneo. Hana eneo hapa.
Unaona? Ila chunge sawa na watu wengine. Yeah.
Yani na hana miliki kwamba mimi hapa mtu asiingie kwangu.
Hana miliki tafadhali. Hana kabisa.
Sasa kwa nini anazuia wengine wasiingie? Matokeo yake mpaka watu wamefungwa.
Mheshimiwa, mimi mpaka dakika hii hili tatizo mnalozungumzia, nilivyokwenda kwenye ofisi ya kijiji nikaomba sehemu ya kuweka tung'ombe twangu, nikaonyeshwa. Baada ya hapo wachungaji wangu walipigwa mara ya kwanza, mmoja alivunjwa mguu. Mara ya pili wakapigwa, mmoja akapigwa mkono hapo. Nikapeleka kesi mahakamani. Kesi ya kwanza nilitishiwa kwamba tutakuua na tutakufilisi. Nikaenda nikamwomba OCD na OCCID. Unaona, hili mnalozungumzia kwa ufupi, hili tatizo lipo. Na mara ya kwanza anapewa, tuliambiwa kabisa, mimi nilikuwepo, kwamba atachunga na wananchi watachunga, lakini nashangaa mimi ng'ombe zilikamatwa hapa zikapelekwa kituoni, kisingizio eti zinaumwa. Nikamwambia naomba mnionyeshe zinaumwa nini.
Makoye kama amemilikisha ardhi ni kwa sababu ya kusaidiwa na viongozi wenye dhamira mbaya waliomtafutia nyaraka za kubumba, waliompa kinga mbalimbali asiguswe na kuhujumu maisha ya wananchi wa kawaida. Na hilo halina nafasi. Halina nafasi. Ardhi yote ya kijiji itarejeshwa kwenye mamlaka na miliki ya wananchi wenyewe. Na wale wote ambao wako humu kinyemela sasa watafute uelekeo au wakaombe upya kwa wananchi wawajadili kuona kama wana haki ya kuendelea kuishi hapa, na sitasimamia zoezi hilo. Lakini hatutaishia hapo. Viongozi wote waliohusika, wote waliohusika na kusababisha mtafaruku huu, lazima hatua za kisheria zichukuliwe.
Makoye iko hivi. Ardhi wakati unapewa sio kwamba ulipewa umiliki. Ukumbe umiliki.
Sikupewa kumiliki. Hata kwenye mkataba imeandikwa hivi, utachunga baada ya muda serikali ikihitaji nani, itafanyaje?
Hata kwenye muhtasari imeandikwa kwamba utachunga maeneo ya serikali. Sawa, kama mkazi wa eneo husika.
Sasa leo hii unakuja unaambiwa kwamba mara unaleta mgogoro, unaleta nani, wakati kuna watu wamefanya mambo ya ajabu
Sawa. Lakini sio kwamba alipewa kwamba ni mali yake. Hapana. Hata kwenye muhtasari haisemi. Haisemi hivyo.
Ulichokifanya wewe ni kutapeli watu kwa lugha rahisi.
Mimi vizuri mkuu.
Huu ni utapeli. Umekaa hapa nchini, uchukue ardhi yote, wananchi hapa wako 5,000, uchukue ardhi yote mpaka kule.
Mnyonge siku zote hanaga haki, lakini nyamaza.
Na hilo zote linaanza leo hii, lazima atoe ushirikiano kwenye mamlaka tu wale wote waliohusika kuhakikisha kwamba wanapata hii ardhi. Hatuwezi kuruhusu uhuni huu katika taifa hili. Hatuwezi kuruhusu uhuni wa aina yoyote. Wananchi wahangaike hapa, mtu mmoja mmoja anakuja anafanya viela vyake, anasumbua sumbua watu. Sasa bili tukupe ardhi wilaya nzima. Wananchi wako 5,000 waathirika kwa sababu ya mtu mmoja. Kaya nenda kwenye ranch kule, ndio sema ufugaji kwenda kufuga kisasa, nenda kwenye ranch ziko. Tuna ranch 5 hapa Kagera. Wewe uje hapo usumbua na kijiji hapo kwa sababu ya vigombe vyako vikumi hapo. Sio upumbavu wewe.
Pigwa wa vijana wetu.
Domo tu.
Atakwenda kwenye kikao akiwa na pingu hivyo hivyo. Twende. Mpaka overview ya eneo.